Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Habari njema ni kwamba Zari the Boss Lady ameamua kumsurprise mtu mzima Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya. Na mimi naweza nikasema kwamba watu wengi walikuwa hawajaamini kwamba kinaweza kikatokea au Zari anaweza akafanya kitu kama hicho. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa embe bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Kutokana na yale yote ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na watu wawili, hivi karibuni naweza nikasema kwamba Zari amefanya kitu cha ujasiri zaidi. Huku Simba yeye yupo huku nchini Tanzania, Zari amefanya kitu ambacho kiukweli kimeendelea kuleta heshima kubwa, lakini pia vile vile ni surprise moja kubwa zaidi kwa mtu mzima Diamond Platnumz, huku Simba yeye hakuwa ametarajia kwamba jambo hilo linaweza likatokea. Ni kwamba Zari alihojiwa na chombo kimoja cha habari huko nchini Afrika ya Kusini na kusema kwamba je, imekuwaje na ulikuwa umeahidia kwamba huwezi kumsamehe kabisa mtu mzima Diamond Platnumz kwa yale yote ambayo alikuwa ameyafanya, na ibaki tu kwamba uliweza kupata naye watoto na hamwezi kurudiana naye tena. Lakini Zari baada ya hapo ameweza kujibu na kusema kwamba kiukweli ameweza kumsamehe Diamond Platnumz na chochote kinaweza kikatokea na jambo lolote lile linaloendelea kwa hivi sasa, basi kuna jambo kubwa ambalo linakuja mbeleni. Hii kauli imekuja kuleta utata mkubwa zaidi kwamba ina maana yale yote ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ina maana hawa watu kuna jambo ambalo wameendelea kulificha. Mwisho wa siku kwamba ina maana kuna kitu ambacho tutakuja kukiona. Aidha wanaendelea kutuchezesha kanyaboya ili watu wasiendelee kujua nini kinaendelea baina yao, kwa sababu hivi karibuni tumeona Simba mwenyewe baada ya kuhojiwa na kipindi cha The Good Morning ambacho kipo ndani ya Wasafi TV na Wasafi FM, Simba alisema kwamba kiukweli ameweza kumsamehe na yeye pia kwa yale yote ambayo yalikuwa yametokea, kwa sababu hakuna mtu ambaye ni mkamilifu kivyovyote vile. Zari na yeye alikuwa ameweza kukosa sehemu ya Diamond Platnumz, na hivyo basi Simba alikuwa amekwisha msamehe. Lakini pia vile vile jambo hili ambalo amelifanya Zari kiukweli naweza nikasema kwamba ni moja ya taarifa nzuri zaidi, na Simba mwenyewe ameifurahia zaidi hii kauli kwa sababu mashabiki wake wakubwa, hapa namzungumzia Juma Lokole pamoja na Aristote mzee wa vikao, wamefungukia kauli hii na kusema kwamba huenda ikawa ni kauli ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu zaidi na hivi sasa imekwisha kamilika. Basi wao jukumu lao ni dogo zaidi, ni kuweza kukamilisha ule mchongo ambao Simba alikuwa akiusubiria, na hivyo basi kwa sasa Mama T anakuja tena kwa mara nyingine kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Mimi naweza nikasema hawa watu wawili kuna jambo ambalo linaendelea baina yao. Kwa hivyo mimi naweza nikasema tunapaswa kuwa makini zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz na Zari ni watu ambao wanapendana sana, lakini walijaribu kuchengesha au kuepusha kidogo maneno ya watu kwa kuficha hisia zao kwa siku za hivi karibuni. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba mapenzi ni majani popote yanaota, lakini hivyo hivyo pia walisema kwamba mapenzi ni kikohozi, na wao wameshindwa kujizuia, hatimaye wameweza kukohoa mbele za watu na watu wamejua kwamba nini kinaendelea baina yao, kwa sababu Zari mwenyewe alikuwa ni mmoja wa watu ambao waliamini kabisa kwamba mahusiano yao yatakavyokuwa private, basi maisha yao yatakuwa mazuri zaidi, lakini pia vile vile mahusiano yao yatakuwa yana nguvu tofauti na vile ambavyo iliaminika. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba jambo hilo limewashinda, kwa sababu kila mmoja kwa sasa analileta jambo hilo hadharani. Simba akihojiwa basi anazungumza ukweli wote, lakini pia vile vile Zari mwenyewe akihojiwa anazungumza, lakini bado wanashindwa kuweka mambo yote hadharani na kila mmoja aweze kujua nini kinaendelea. Kiupande wangu mimi naweza nikasema kwamba hili jambo litaendelea kuwakonga nyoyo mashabiki wao, kwa sababu hawa ni watu ambao wamejua kucheza na akili za mashabiki wao. Pia vile vile ni jambo zuri, wakati mwafaka kabisa ambao mashabiki wanahitaji kapo hii iweze kurudi, na wakati mwafaka ambao wao wenyewe wameamua kurudisha penzi lao na mambo mengine yaweze kuendelea. Kiukweli mimi naweza nikasema heshima kubwa zirudi kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu ameonyesha kitu cha wanaume zaidi kuweza kumsamehe mwanamke ambaye ameweza kumzalia watoto wawili, pia vile vile mwanamke ambaye amekuwa akipendwa zaidi na familia yake, kwa sababu Simba ni mtu ambaye anasikiliza sana kwa upande wa mama. Hata mtu yoyote yule anatambua kwamba Diamond Platnumz kwa hali aliyokuwa amewahi kuipitia lazima aweze kumsikiliza mama yake, kwa sababu mama yake alikuwa naye katika harakati zote. Mimi naweza nikasema Kwa sasa anafanya kitu ambacho kiukweli kila mmoja anakifurahia, hususan familia yake, kwa sababu Esma mwenyewe ambaye ni dada yake anapenda Zari awe wifi yake, lakini pia vile vile mama yake anapenda Zari awe mkwe wake, lakini marafiki, majirani pia vile vile wadau wakubwa kabisa wa Diamond Platnumz wanapenda kuona Zari anakuwa wifi yao au shemeji yao. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.